Tumetoka madukani na wewe huku mambo ni kama inakimbia sana na well, so four people came.
Four people came.
Umeambiwa sisi ni maafisa wa polisi kutoka Kabete Police Station.
Police station.
Yeah.
Na you under arrest. Sasa mimi ndio huyu niko kwa golf course, kuna number 1, 2, 3, 4, 5, 6. So tulikuwa number 5. So ni mbali kutoka clubhouse. Na huyu ndio nimewekwa pingo, ndio ninapita mbele ya watu wote. Matajiri wote wananiona, wafanyakazi wote wananiona.
And of course they're wondering what's wrong. Yeah.
Sasa nimeenda, ndio huyu nimeenda, wafanyakazi pale wenzangu wameniangalia, wamesimama, watu wanashangaa, hey, nini imefanyika na huyu ndugu?
Yeah.
Of course nikawekwa ndani, nikakaa. This is the very very first time ninashikwa. Hakuna siku nyingine nimewahi shikwa, hakuna siku nyingine nimewahi interact na polisi. This is the very first time ninaingia cell.
Mm-hmm.
Na sasa niko Nairobi, niko peke yangu. Marafiki of course hawezi ni support sana sana. Sasa niko peke yangu, baba yangu ako Eldoret. Na mimi ndio huyu niko ndani. Kwanza nikapigia mjomba yangu simu, ako Nairobi, lakini yeye hakujali sana. So baba yangu ndio huyu inabidi ajipange sasa. Mimi ndio huyu nimeshikwa, nimekaa siku ya kwanza, nikaenda nikaandikisha statement. Siku ya pili nikapelekwa kwa kupimwa. Mtu ukipatikana na kesi kama hiyo unaenda pale kwa laboratory unatolewa DNA, vitu kama hizo. So nikaenda nikafanyiwa hizi zote. Alafu the next day nikapelekwa kotini. Nikaongea na baba yangu asubuhi, akaniambia mtu akienda kotini huwa anakataa. So mimi hata sijui, sijawahi shikwa, sijawahi enda police, sijawahi enda kotini. Niko na sasa ni siku tatu sijakuwa nikikula vizuri, niko na njaa. Asubuhi mnapelekwa kotini asubuhi saa 11. Sasa nimepelekwa Kibera Law Courts na nikachajiwa na defilement ama alternative charge ya indecent act. So mimi sasa nikasomewa ile mashtaka pale mahakamani, nikakataa kama venye nilikuwa nimeshaambiwa. Alafu nikapatiwa bond ya 500,000, half a million, yes.
Half a million.
So from there inabidi niende industrial area Nairobi. Remember sijawahi enda police station, sijawahi enda kotini. Sasa ndio mimi niko industrial area, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. But in the process my dad came na akakuja kule industrial area kuniona. Of course ni hectic. It is a place where you don't even want your worst enemy to be kule remand.
Mm.
So nikakaa remand kwa miezi 2 ama around 54 days. So in the process my dad alikuwa na process venye atanitoa kwanza, at least nifanye kesi nikiwa nje. Of course msichana alikuwa na mimba
Mm-hmm.
na ni sasa mimi naye nikashughulikiwa, nikatoka nikaenda nje.
Mm-hmm.
So kesi sasa, unajua mambo ya makesi inaenda inaabandoniwa, unaweza enda for the whole year na kesi haijafanyika. Sasa luckily pia nikarudi kazi. Na ile aibu yote nikavumilia tu, nikasema sasa nitafanyaje? Kwa sababu ile makosa haikufanyika kazini, hii ni mambo ya kule nje.
Mm-hmm.
So nikarudi nikaendelea na kazi.
Mm-hmm.
In the process kesi inaendelea, mimi na report mahakama.
Mm-hmm.
My dad alishughulika na majirani, wakajitolea, wengine title deed, wakaprocess, nikatoka nikakuwa nje. Sasa unajua nikiwa pale ni remand, sasa ndio nikakumbuka. In fact nilisikia the very words ni pastor aliniambia iki echo back in my head.
Mm.
It was real. Sasa nikakaa hivi nikafikiria. Yeah, sasa nikaanza sasa tena kutubu. Of course sasa nilikuwa najua Biblia, nikaanza kutubu for some time. Nikasema ati afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa, lakini ukitubu na ukinirudia, of course nitakusamehe dhambi zako zote na nitakuponya magonjwa yako yote. So nikaanza kujoin church. Of course nilikuwa depressed for about 2 weeks, stress mingi, so nashangaa nimejiweka katika hali gani. Alafu sasa so bado niko remand.
Mm-hmm.
So nikatoka. Na uzuri siku ile nilishikwa tu. The next Sunday Roho wa Mungu alinena kanisani. Akasema Collins aombewe. Pastor hata hajui. Collins aombewe, ako kwa shida. Mama by the way tulikuwa tunaenda naye same church, so wakaomba sana, whole church wakashikana mikono na wakaomba. Na unajua this is a very serious case. You know, sio kitu tu ya come up with. Defilement is a very serious offense.
Mtu akifind guilty unafungwa not less than 15 years in prison.
Mm.
Hiyo nilisomewa kwanza kabla ya kusomewa mashtaka. So nikafanya kesi.
Mhm.
So in the process, huyu msichana penye alikuwa anaishi akafukuzwa. Alikuja akajifungua mtoto msichana, na venye alijifungua nini, venye alikuja kotini kutoa ile ushahidi wake.
Mhm. Mhm.
Alipokuja kotini, kwanza kitu ya kwanza aka apologize. Akaambia mahakama, kwanza ninaomba msamaha kwa sababu ile mambo imeandikwa hapa kwa statement si ukweli. Mambo ya ukweli ndio yenye nasema. Na ya pili, akasema pia hiyo mambo yote yenye imeandikwa hapo si mimi niliandika, niliambiwa niseme.
Mhm.
So ikakuwa relief. Lakini hata akisema hivyo bado defilement case haitoki kotini.
Yep.
Ina lazima iishe.
Mhm.
So that was in 2016. 2017, 2018 tena nikarudi kanisani. Bado ile kesi tumeweka pending. Ile inaendelea.
Mhm.
So nikarudi kanisani.
Mhm.
Pastor akaniambia ndio Mungu, unaona huruma za Mungu ziko juu yako. Na ile kesi itaisha. Lakini jichunge sana. Ni either urudi Eldoret, kwa sababu bado sioni kama kuna mafanikio kwako Nairobi. Pastor akaniambia hivyo. Mimi nika assume. So kama bado niko hapa kwa golf club, kuna wale jamaa wanafanya kazi, kumbe kuna mambo mchoro mchoro huwa wanafanya.
Mhm.
Mmoja akani approach siku moja, kulikuwa na tajiri wangu mmoja, tajiri sana, siwezi sema jina yake.
Mhm.
Akaniambia, unajua huyu mtu wako kuna pesa nyingi na huwa anabeba pesa mingi sana kwa gari. So utakuwa unatupatia kifungu yake, tunaenda huko. Mimi nachukua narudi kwa gari, sasa ile nimeenda kwa course, of course.
Mhm.
Of course unajua sasa kama kedi kuna ile golf bag.
Mm.
Tajiri anakuwekea wallet yake hapo, kifungu ya gari, kila kitu yake ni wewe amekuentrust nayo.
Yeah.
Sasa nikaona hiyo ni idea poa, lakini siwezi patia huyu jamaa kifunguo.
Mhm.
Amenichanua. Sasa mimi nitafute best yangu. Hii ndio tutakuwa tunafanya naye hii deal. Sasa best yangu akakuja na nikaenda nikashare na best yangu, akaniambia hiyo ni poa. So tukaanza kuendelea na hii tabia. Boss wangu akikuja anacheza on Wednesday na Friday, ninampatia kifunguo. Anarudi kule kwa gari parking na anaiba.
Na uko na kesi kotini,
Niko na kesi ingine kotini.
anaiba nyingi.
Anaiba pesa. Of course sijui kama alikuwa anaiba ngapi, juu yenye ananiletea ndo tunagawana. Of course always maybe 50 50,000 ama 20.
Sasa mtagawana pesa kama ngapi? 50 what?
So maisha ikaanza kuwa mzuri.
Haujiulizi ukishikwa tena na uko na kesi nyingine ambayo ni hatari?
Sasa akili haiko huko Kamiti. Mimi sasa nimeshapata pesa, sasa ni kujivinjari, pizza, kuenda maout. Pesa ziko za kutosha. Kila Wednesday na Friday. Hiyo tabia ikaendelea kwa muda. Sasa kuna siku moja yenye nilipatia kifunguo lakini hakupata pesa. Akapata signed check. Hizi signed check akaniambia, tuka inquire haraka haraka tukajua venye tutaweza cash out hizi check. So check ya kwanza ilikuwa ya 950,000.
Ayai.
Ehe. Na tukaenda tukai cash out pesa zote. So ya pili tukasema wacha tuchukue 1.5 million. Wacha tuchukue 1.5 million ndio tuondokee hii kitu kabisa, hata tuhame Nairobi sasa. Sasa venye tulipeleka hii check kwa bank, ule msichana mwenye tulipata si yule mwenye tulipata. So akakuwa suspicious, akapiga simu, luckily wenye account hawakushika, signatories hawakushika simu. Si tukachomoka, akaniambia na si mchukue hii check muende mpeleke kwa hiyo branch, mtapewa hii pesa leo jioni. Na sasa si unajua sisi tunajua hii sio kitu ya nini mzuri.
Mm.
Mimi nikahepa, akabaki na check.
Yeah.
So kesho yake after one week sasa tena tukiwa kazini sasa, mimi na rafiki yangu tukashikwa na polisi. Sasa this time ilikuwa DCI. Huyu naye akajitambulisha, I'm an officer from the DCI headquarters and you under arrest. Walihakikisha wameshika yule rafiki yangu kwa sababu yeye check ilikuwa imeandikwa kwa jina yake.
Hmm.
Na sasa boss alijua hakuna venye check yangu ingetoka bila Collins kuhusika.
Yeah.
Na ndio hapo sasa tukastakiwa na makosa 9. 9 counts. Moja ilikuwa conspiracy to defraud, ingine ni forgery, ingine ni uttering false document, ingine ni stealing. Zilikuwa hivyo zinaendelea mpaka 9.
Mhm.
Sasa tukaenda tukapelekwa. Sasa unajua sasa mimi hii ni ya familiar trait. Nimeshaenda indas kwingine.
Mhm.
Tukalala Muthaiga police station, kesho yake tukapelekwa mahakamani. Na ujue ile kesi ingine bado iko, ndio hii nimeingia kwa ingine.
Mhm.
Na sasa nikapelekwa nikashtakiwa na hizi makosa.
Mhm.
Tukapewa bond ya 800,000 ama cash bill ya 500,000. Tukaenda tena ndani. Nakumbuka ilikuwa tarehe 21st of November 2018.
Mhm.
Tukaenda tukasomewa mashtaka na tukaenda remand.
Mhm.
Sasa hapa tena uzuri sasa baba yangu ako Nairobi, alikuja akapata kazi Nairobi.
Mhm.
Tena baba yangu akashughulika, nikatoka sasa.
Mhm.
Na ndio nilipotoka nikaenda nikakaa chini. Kukaa chini nikarudi LD sasa kwa pastor. Pastor hakuwa na mambo mengi kwa sababu hata ni kama alikuwa ameshachoka na mimi, anashangaa huyu ni mtu aina gani mwenye asikii maneno.
Mm. Mm.
Of course na anaweza prove kwamba ile aliniwarn na imefanyika. Sasa in the process sasa nikaamua wacha sasa nirudie Mungu.
Mhm.
Yeah, in ile serious kabisa, kwa sababu sasa nisiporudia Mungu, pastor alikuwa ameniambia another prophecy yenye siwezi share.
Yeah.
Na nikajua hii ita happen exactly kama sitatii.
Mhm. Mhm.
Niliporudi LD after kuomba sana, Mungu akaniambia ile kesi ya kwanza itaisha.
Mhm.
Ndio yule msichana sasa this time round venye alifukuzwa, ikabidi niende mtafute penye alikuwa ameenda, akakuja nyumbani kwetu.
Mhm.
Na in the process sasa ndio akaenda ile kuomba divine intervention. Hatuwezi sema ilikuwa rahisi kwa sababu si nimekuambia hapo nyuma hii kesi haiishi, haitolewi.
Mhm. Okay. Mhm.
Aka withdraw kesi.
Uh-huh. What about the pregnancy?
So alipata mtoto msichana.
Okay. And then after that, what happened now?
Na msichana ama na kesi ile kesi ya kwanza ya defilement ikaisha, lakini sasa niko na another very dangerous one.
Mm. Mm. Na yeah. Mm.
Juu hata pastor akiniambia kila siku tukiomba ananiambia, "Hey, Collins, hey, hii kesi ingine wacha tutazidi kuomba."
Mhm.
Ikafika wakati sasa after mashahidi wote wametoa ushahidi, ikafika wakati wa kujitetea na nikapatikana niko na kesi ya kujibu.
So what followed?
Sasa venye tulipatikana na kesi ya kujibu, yule rafiki yangu akatoroka, na ule mwingine mwenye tulichajiwa naye yeye tukakuwa naye kwa sababu yeye hakuwa anaonekana sana.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa yule tajiri mwenye tulimwibia alikuwa na hasira, ni mtu very influential na alikuwa anataka pia nifungwe kabisa.
Mhm.
Nikasentensiwa, lakini sasa ile fine haikuwa kubwa sana,
How much was it?
ilikuwa 300,000 comparing na hiyo makosa yote, ni kama tu Mungu alinihurumia bado, kwa sababu ukishapatikana na hizi kaunti zote, kuna zingine unaambiwa userve na zingine utalipia fine.
Mhm.
Nikakaa remand for another 3 weeks, ndio hii pesa ikaraisiwa na baba yangu na marafiki na nikatoka.
Mhm. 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 Okay.
Yeah.
Did you ever follow up on the lady to know about the kid?
Yeye naye akashika njia, nikabaki na watoto.
Mhm.
Lakini sasa yeye alikuwa ameamua anataka maisha yake, anafanya kazi yake, na kwa hivyo sasa yeye ako maisha yake saizi. So back hiyo ni 2020. So nina understand kwamba kuna a lot of pressure, especially with this generation, so they don't care, na maybe wanaona kwamba they can get away with the rule of law, na maybe they sleep around with young and underage girls.
Mm.
That is a very dangerous move, especially kama uko kanisani na unajua ukweli. Ninaweza kuambia just avoid that route completely, kwa sababu hata ukiepa sheria pia kuna Mungu. Especially kama uko in a position whereby you can be revealed, unaweza revealiwa mambo kuhusu maisha yako.
Mm.
So ni vizuri kutii Mungu na pia kutii sheria, kwa sababu ukikosa kutii yote lazima utapay the consequences.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, na most likely you'll end up in prison, and if you're lucky enough itakuwa imekuharibia jina na maybe utaanza from square one, and for this point maybe hata unaweza pata ugonjwa.
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
Looking back, do you regret?
Yes, I regret kwa sababu ningekuwa nimeenda mbali sana.
Mm.
Ningekuwa nimemake very big achievements hata kwa golf course and everything.
Yeah.
Nilikuwa na a lot of opportunities ziliungua hivyo.
Yeah.
Of course from the beginning niliona ni kama ninajijengea, but kumbe nilikuwa najiharibia.
Mm.
Tena ni vizuri kutii Mungu.
Yeah.
Especially kama unajua neno la Mungu wazi wazi, lazima ukuwe very serious na Mungu na utii sheria, na hivyo utafanikiwa.
Yeah. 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 Yeah.
Na kama ume backslide na umerudi nyuma, Kimbia, omba Mungu huruma zake, kwa sababu God is very merciful.
Yeah.
Looking back, ninaona huruma za Mungu.
Yeah.
By now I'll be serving maybe a 20 years nini, jail term.
Yeah.
And I'm just humbled and I truly honor God kwa sababu ni huruma tu zake.
Yeah. Yeah.
Hakuna kitu yenye haiwezekani kwake. Of course, kwanza ukijirudia, anasema moyo wa kunyenyekeza anapendezwa naye, lakini kiburi ako mbali naye.
Yeah.
So hiyo ndio advice yangu kwa watu wote. Nasikia baraka za Mungu hazina majuto, lakini hizi vitu zingine zote tunapata na kando zina majuto nyingi.
That is true.
So hiyo ndio advice yangu kwa the generation that is coming up.
Okay.
Na pia mimi nimejifunza big time. So for now sina haraka na vitu mingi, ni kungojea Mungu.
Yeah.
Mungu anasema nini?
Okay. God's time is the best.
God time is the best.
Kamiti is my name. Lala salama. Kwaheri.